Leo nataka kuweka mambo kinagaubaga ile ambayo anaendelea katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu kwamba nchi yetu ya Kenya imekuwa kama nchi ya wakora, nchi ya watu wasiojielewa, nchi ya watu ambaye wale alisemwa na bwana mwimbaji mmoja wa Tanzania alisema kwamba nchi ya watu wadogo, nchi ya kitu kidogo, na hata ukitaka nini ni lazima uitishe kitu kidogo. Nataka kuwauliza maswali nyinyi Wakenya wenzangu. Je, kwani rais wenu wa Kenya Bwana Chirchir Ruto, William Chirchir Ruto anatambua tuwe na ugonjwa baada ya kuwa na refinery in this country? Ameenda Tanzania, amesema kwamba Tanzania anataka kuitengenezea refinery Tanga, lakini Kenya wanataka kutengenezewa kitu inaitwa quarantine ambayo anatengenezwa Laikipia, Kenya. Jamani, hiyo quarantine ni ya Ebola. Kenya hakuna mtu ambaye kuna ugonjwa wa Ebola hata moja. Hakuna hata mtu yuko na dalili za Ebola Kenya, alafu nataka kutengeneza Ebola. Je, hiyo si ni kama kununua sanduku ulete nyumbani kwa sababu watoto wako wanaweza kufa anytime? Kama hiyo si kukosa akili, kukosa akili ni gani? Unawezaje kununua sanduku ulete kwa mboma? Kwa sababu hiyo kuweka quarantine Kenya ya Ebola ni kama kuombea Mwenyezi Mungu akusaidie upate Ebola Kenya. Kwa nini unaweka quarantine Kenya na hakuna mtu ambaye ni mgonjwa Kenya? Huyu namfananisha na mtu ambaye anaweza nunua sanduku apeleke nyumbani kwake, asubiri ndio siku ile mtoto wake anakufa ama mke wake anakufa, aweke kwa hiyo sanduku. Huyu ni mtu mjinga ama ni mtu mwerevu? Wakati naongea watu wengi husema kwamba Ng'ang'a ni mchokozi, Ng'ang'a hapendi Ruto, lakini mambo ingine nafanya mnaona ni ushenzi ya hali ya juu. Nasema kama Ng'ang'a huongea matusi, lakini si matusi, ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Asemaye ukweli anasema usauti ya Mungu, na upingaye ukweli anapinga Mungu. Kwa nini ufanye mambo ambayo ni kinyume na utaratibu wa dunia? Kwa nini ujenge quarantine Kenya na wagonjwa wako DRC? Kwani DRC ni mbali, si uende hapo? Uje kama uko na hamu ya kutengeneza DRC, kama ulisema utaenda kujenga refinery Tanzania, kwa nini usijenge hata DRC pale na si mbali, uende ujenge nini quarantine hapo? Kama watu wa Uganda wataki watu wa DRC waingie kwao, wamefunga mpaka ili wasiingie kwao. Wa Rwanda wanasema hapana, nyinyi msiingie kwetu, mtatuletea mambo ya Ebola. Wa Burundi wanasema the same, Tanzania wanasema the same, na sisi tunasema waende wabebe walete kwetu. How stupid we are. Hiyo jiulize hiyo swali. Nimeona mzee Woria mwingine apiga nduru hapo jana usiku, asema oh, hii ni lazima ifanyike. Inafanyika kwa nani? Bro, amini usiamini, amini ama usiamini, ni afadhali ijengwe tukiwa kaburini, haina shida. Tukiwa kaburini utajenga, lakini tukiwa hai tutapambana kwa kadri ya uwezo wetu, na najua nina uhakika kwamba Mwenyezi Mungu eko pande yetu na tutawashinda, tutawashinda. Hakuna kitu kibaya duniani kama kukaa na watu wasiojielewa. Watu wanatamani tu pesa, wanaona kila jambo ni pesa, lakini kuna mambo ambayo hatahitaji hiyo pesa. Hebu fikiria kitu kama hiyo Ebola ikiingia kwa nyumba yako, ama uwe na trilioni, itakusaidiaje? Ni lazima tuangalie mambo mengine kama watu. Inji ni yetu na hatuhami, tuko hapa. Na hata wa leo mkituma mangunzi waniue, naamini usiamini, bado hiyo mambo itakuwa watu wangu wata remain, na wale ambao wamesikia sauti yangu wataendelea kupigana, kwa sababu hatutakubali kitu kama hiyo quarantine ingie pale. Tulijaribu mpaka juzi tukaingia mpaka kwa hiyo jeshi, tukawaambia wazee, hiyo kitu isijengwe hapo kwenu, la sivyo hata nyinyi muende, hata nyinyi muende.
Hatuwezi kubali mambo zingine ifanyike na tunakaa hapa Kenya na sisi tunasema kwamba sisi ni wazee. Kama tumekataa kitu ni lazima tukubaliane kwamba tumekataa. Mambo ya quarantine tumekataa. Kama vile ambaye Bwana Ruto alienda akaongea na mtu na mke wa Joe Biden. Na tukakataa mambo ya wanaume kuoana wanaume wengine, wanawake kuoana wanawake wengine. Basi hata hii tumekataa hivyo hivyo. Na tumesema kwamba jambo kama hiyo haitafanyika. Quarantine hiyo ambayo inasemekana inajengwa kwa jeshi, tunaona madhara yake kabla haijajengwa, kwa sababu tunaona vile ambaye hii njia ambayo imekuja ni njia ambayo si njia mwafaka, ni njia ambayo si njia ya kufurahisha, ni njia ambayo inaweza kuletea matatizo katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba unajenga mahali ambaye watu watakayetoka, wale ambao wanafanya huko ndani watatoka, wataenda sokoni, watabasha wengine magonjwa, na itakuwa Kenya imekuwa ni nchi ya Ebola. Sisi wenyewe ulemewa na kutibu malaria, homa, hivi tu ugonjwa ndogo ndogo ambaye imekuwa shida sana kupatikana madawa zake. Insurance ile ambayo tumeweka ile kama ile ilikuwa NHIF, sasa hii tumeweka Betika ambayo inaitwa SHA, ambaye kazi yake inatibu watu watatu na kwa social media mpaka kwa TV wakitangaza kwamba tumetibu watu watatu, ama mama mmoja imejifungua na watu wawili wakatibiwa, na hao watu milioni wameenda hivyo, mambo yao yameisha. Nataka kuambia hivi, ukweli wa mambo ni kwamba tukubaliane wazee na tuseme hiyo jambo hiyo ni ukweli, na kwamba hatutakubali mambo ya quarantine ya Ebola ijengwe katika nchi yetu ya Kenya. Neno la pili, kuna jambo ambayo naona watu wanajaribu kufanya. Mheshimiwa Duale alisema kwamba ni lazima hiyo quarantine ijengwe ya 23 hapo mahali kunaitwa Laikipia. Lakini mimi nataka kumwambia, in this country we have three arms of government. Kuna executive, kuna judiciary na kuna legislature. Bwana Duale, unatumia akili ya executive, lakini umesahau kwamba sisi mambo ya judiciary imekataa na ikasema hiyo kitu isijengwe Kenya. Na kama imekubali hiyo arm moja inatosha. Legislature haijakaa chini. Hii hadithi ambayo anatuambia oh, Uhuru alikuwa ametengeneza hiyo ya kale hainuki. Na kuambia ukweli, ni lazima tuheshimu kila arm ya government na ifanye kazi kulingana vile ambayo inastahili. Naomba tafadhali Wakenya wote tuungane pamoja, tuipinge hiyo kitu, tuhakikishe kweli haitawahi kufanyika. Mungu awabariki na Mungu awabariki Kenya. Mungu awabariki viongozi waweze kuelewa nini ambayo inaendelea. Asante.